Tuko na wananchi hapa wa Kakamega na wanasema sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna inamaanisha nini?
Sisi ndio Sifuna inamaanisha like sisi kama sisi watu wenye wako kwa ground, sisi wananchi, sisi ndio tunajua Sifuna kitu anatupigania, na so like kitu tunatry kumini hata wapige Sifuna vita, Sifuna sio yeye mwenye anapigana hii vita, ni sisi wananchi.
Alafu watuletee tear gas original. Watuletee tear gas original.
That's why tumeamua kujiita sisi ndio Sifuna. So like hata kama watanyamazisha Sifuna, sisi bado tutaongea. Mimi nitaongea, huyu ataongea, yule ataongea. So Sifuna ni sisi.
Na kwa maoni yako unaweza sema hii mkutano wa sisi ndio Sifuna imeendeleaje?
Mkutano imekuwa poa. Juu si kwanza tulianza roadshow jana, tumetoka Bungoma, tumepiga Mbale, after tumekuja tumekuwa mpaka Kakamega town, kumekuwa na maskari lakini hawajatusumbua. So maybe kwa mkutano ndio kumekuwa na some issues, vijana wadogo wadogo ambao walikuwa wamepewa gruneti, wale ma street kids wanakuja nazo kuchokoza seba, hakuna mtu amezua kwa mkutano, imekuwa peaceful.
Haya, hiyo ndio maoni ya wananchi wa Kakamega. Na kwa ufupi ukimaliza utasemaje katika ukiambia wananchi wengine wa Kenya utawaambia aje?
So mi naweza ambia wananchi wenzangu, mavijana wenzangu, acha niongeleshe tu mavijana. Like sahii generation imebadilika na kitu like tuna try ni sahii tutaki kuongozwa na watu wa kitambo, tunataka kuongezwa na vijana wenzetu juu wazee wa kitambo waelewi shida si mavijana tunapitia. So that's why tunasema Sifuna na tunasema Kasongo one term.